Kule Nigeria niliona watu wamevaa sare, niliona sare kama watoto wa shule, lakini ndio wamevaa. Halafu nikaja nikaona ile tukio la kulazwa pale chini kama kumshika mama miguu.
Wanaume wale wa Kitanzania.
Wanaume wa Kitanzania unalala chini, unaenda kumshika mama miguu. Ile mi kwangu kidogo ilikaa vibaya, lakini kwao wao iko sawa. Lakini pia nikaona ikafanyika tena, akavalishwa nguo nyeupe, yani kama ndio ndoa upya, na wakati huku walishaoana alafu wameenda kuoana kule. Nikahisi kama itakuwa ni sherehe, lakini kumbe bado sherehe inaongezeka. Kusema kweli, ndoa ikiwa fupi na maisha ya ndoa yanakuwa marefu. Ndoa ikiwa ya simple, maisha yake ya ndoa yanakuwa mazuri marefu. Lakini ndoa ikiwa refu sana, leo shinda, kesho kuna nini, kesho lunch, kesho kutwa nini, huwa haikai sana, kwa sababu ya maneno ya watu, midomo ya watu. Unaambiwa midomo ya watu ikifika 40, huyu kakupigia loo, huyu kasema hivi. Kuna hasad, kuna ambao wanatamani wapate ndoa kama zile, yani za kila siku sherehe, kila siku sherehe, hawajazipata. Kwa hiyo kuna ile midomo ya watu. Tukiondoa kusema yani uchawi, kuna watu pia wanaweza wakafanyia urogo, wanaweza wakafanya kitu ambacho labda wasiendelee kwenye ndoa yao. Mi kusema kweli, hii sherehe inayokuja safari hii sijui itakuwaje, lakini naona kama haiko sawa. Haiko sawa.
Na kwa ujumla maana yake ni kwamba wewe huoni ndoa ya Jux na Priscilla ikidumu kutokana na hizo heka heka.
Sioni kwa sababu kuna heka heka nyingi, kwa sababu mwendelezo, yani vile walivyoanza na heka heka, kwa hiyo wataendelea na heka heka, itakuwa kila siku heka heka, kwa sababu mwanamke atakuwa kashaanza kuzoea ile hali ya kuwa kila siku kuna sherehe, atataka sherehe nyingi sana. Alafu ukiangalia wa Nigeria wanapenda matanuzi, wanapenda mapana sana sana. Wale bwana wana tabia za kizungu, wanapenda kuiga uzungu, wanapenda yani uzungu wanaupenda. Kwa hiyo pale Jux ajipange, niseme ukweli, ajipange. Na ninavyosikia kaoa familia tajiri, yani mtoto katoka kwenye ukoo wa kitajiri. We angalia mama mkwe wake, mama mkwe kama bado mtoto mdogo, yani mama mkwe design fulani za kujichonga chonga hivi ya kujitengeneza tengeneza za Mloganzila. Kwa hiyo ukishaona mama mkwe wa design ile wa Mloganzila, we jipange.
Ujipange kweli kweli.
Sana sana tu.
Wanasema familia ile ni tajiri, lakini huku na kule tunamsikia Juma kwamba Jux kakopa bwana hela kwa ajili ya hii shughuli ya Dar es Salaam milioni 500. Wewe unapita kwenye mitandao bwana, umeyapata?
Jamani niseme ukweli. Yani mimi niseme ukweli, Juma mnafiki. Juma mnafiki sana sana, katika watu wanafiki Juma mmoja wapo. Juma utaenda motoni umesimama kwa kweli. Yani atakimbia mpaka afike motoni kasimama. Kwa sababu gani? Huwa anasifia, anatafuna, alafu anapuliza. Leo hii kashasema hivyo, na wakati huku nyuma kidogo tuliona kwa ye safari ya wapi ilimshinda. Hela hiyo milioni 15 nasikia kwenda tu. Ye hana Juma, ilimshinda. Kwa hiyo wale waliokuwa nayo walikwenda. Lakini hata hivyo kuna kitu alikisema cha maana, alisema bora yeye anunue matofali. Pale nilimuona wa maana, kwa sababu kumbe alifikiria maisha. Lakini kwa kuwa kusema eti alikopa milioni mia ngapi?
500.
500 Jux ili afanyie sherehe.
Lakini wewe kwenye kipindi akageuka tena, wenzake wakamwambia we Juma mnafiki sana. Kasema bwana hiyo kauli labda aliongea kwa alikuwa sio yeye.
Alikuwa yeye kauli ya mtandao, labda vile wanasema akili za mtandao, sijui. Hapana, ile kaisema kwa ukweli wake. Na Juma akisema neno basi kama halipo liko njiani. Ana uhakika pengine kakopa kweli Jux, hatuwezi kujua. Si unajua mdomo wa Juma. Juma anasema kitu ambacho ana uhakika nacho. Na kama kweli mwanangu Jux kakopa hela, mtihani mkubwa sana. Ukikopa hela kuanzia harusi, kufanyia harusi, basi ujue utakopa maisha yako yote, na maisha yote ya harusi itakuwa ya mikopo. Kwa hiyo hutaishi kwa raha. Na usisikie bwana hela ya mikopo mbaya sana. Kwanza unakuwa unaiwaza kila saa, inakuumiza ndani ya moyo. Kwa hiyo pale watafanya harusi, watasherehekea. Baada ya harusi wanarudi kuwaza kuwa nitaanzaje kulipa deni. Labda atapata makampuni kibao watamsponsor, si unajua tena.
Lakini unaona hapo si mambo ya Kiislamu. Maana ndo tunasikiaga Uswahilini huko watu wanakopa kwa ajili ya shughuli.
Sio Wazaramu tu, hata kwetu Zanzibar kuna watu wanaeka rahani nyumba.
Kwa ajili ya shughuli.
Ndio siku 7 harusi inafanywa.
Kuna jamaa zetu hao, sitaki kuwataja jina, wanaweka rahani nyumba kabisa. Nyumba inawekwa rahani, mtu anafanya harusi. Hata hapa ya Tanzania kuna mwanamke mmoja enzi hizo aliuza nyumba yao Masaki huko aliiuza, akafanya sherehe mwezi mzima Isco. Mwanamke alikuwa anafanya sherehe ya mtoto wake wa kike mwezi mzima, leo Kilimanjaro hoteli, kesho wapi, kesho wapi. Mwisho wa siku muflis. Hakuna kitu kibaya kama nyumba uliitafuta mwenyewe au uliachiwa na wazazi wako, alafu ukaiuze kwa kufanya sherehe. Hapana, hudumu, huwezi kabisa.
Ungekuwa na nafasi ya kumshauri mtoto wako Jux, pengine binafsi usingemwambia, usingemshauri endelee na hizi shughuli tena?
Mimi nisingemshauri aendelee na shughuli, ningemshauri kama pesa hiyo ameipata angeongezea miradi yake ambayo anayo. Mi najua Jux ana miradi mingi tu. Sisi tunamuona mfanyabiashara mzuri tu, tunamuona anaimba imba, lakini ana miradi yake mizuri tu, kaekeza vizuri. Nadhani pesa zile angezitumia kwa kuwekeza zaidi, na angekuwa yuko vizuri zaidi kuliko hivyo. Nahisi hivyo.
Sawa bwana Mama Love, tukikutana na wewe bwana tunakuwa na mengi sana. Hayo yalikuwa ya Jux, lakini bwana kupitia Jux wapo ambao wanasema kwamba Jux rafiki yake mkubwa sasa hivi amekuwa ni Diamond. Yaani alipo Diamond, Jux yuko pembeni, alipo Jux, Diamond yuko pembeni. Watu wakasema Diamond hili alibebe kama fundisho au somo kutoka kwa Jux, na yeye amuoe mtoto wa watu Zuchu.
Mie hapo nitacheka. Bwana, niseme ukweli, mimi sio kama na watu wengi huwa wananishutumu kwa wanampendelea Zuchu. Mi Diamond akimuoa Zuchu nitafurahi, niseme ukweli, ndani ya moyo wangu nitafurahi. Lakini ndoa inaandikwa na Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu kapanga waoane, basi mimi mmoja wapo katika makungwi ambao watakaofurahi, nitafurahi sana. Kwa sababu nimekuta wamedumu. Unajua, japo kuwa sio halali, lakini Zuchu kaweza kumvumilia Diamond, kaweza kukaa naye. Mwanamke ukiona kadumu na wewe hata kwenye ndio mahusiano sio ndoa, mwaka mmoja umheshimu sana, miaka miwili umheshimu sana, na wewe superstar unayeonekana na kila sehemu. Haiwezekani kuwa mwanamke anakuona wewe kila saa, mara kasikia una mwanamke huyu, mara una mwanamke yule, lakini yeye bado yuko pale pale kang'ang'ania. Ndio maana anaitwa king'ang'a. Kwa kweli yule mwanamke wa kupewa sifa, kapewa jina mpaka mtu ukisikia king'ang'a unajua yani kikipita king'ang'a unasema king'ang'a hichi kilichokuwepo ni fulani.
Mpaka kapewa jina
Lakini kwa kweli kama itatokea ndoa Diamond kuoa, naona ataisimamisha dunia. Ataisimamisha dunia kwa sababu atashangaza watu wengi, na matarajio ya watu wengi sio Diamond kuoa kuchezea wanawake. Wengi wanaona hivyo, amcheze huyu amcheze yule, ndio mchezo umekwisha, ndio furaha zake. Na kumbe kwenye moyo wake hawezi kumjua, hawawezi kumjua kuwa anatamani pengine aoe, lakini kutokana na kazi yake utamanifu unazidi kuendelea, kwa sababu kila siku anaona watoto wazuri, anawaona kila siku. Kwa hiyo pale mpaka mi nahisi mpaka afike kwenye miaka 40
anaweza akafikiria atakuwa Haji Manara wa pili.
anaweza Haji Manara kamshinda. Haji Manara 2020 kaoa, 2022 kaoa, 2024 kaoa mke.
2022 25 hana mke.
Pazuri hapo. Pazuri. Haji Manara mtu mzima mwenzangu, labda safari sijui atatuletea nani. Maana naona kasema safari anataka mtu mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye kujistiri. Kasema vizuri.
Lakini kwenye hilo hilo andiko na makungwi mkachambwa bwana kwamba wapo watu wazima makungwi ambao na wenyewe.
Sasa pale ndo nilipomshangaa mtu mzima mwenzangu, kungwi kaingiaje?
Unaona kile kichambo kama kinakuhusu mama
Kile kichambo kile. Kuna watu wamenitumia kanambia, auntie Haji Manara kakuchamba. Kanichamba mimi? Ananichamba kwa maji gani? Ya dhahabu, ya almasi au maji gani? Au maji ya matope au maji ya mvua? Maana kichambo mimi kwangu hakisogei. Akasema kakuandika hata hao makungwi wenyewe pia hawana ndoa. Katika watu wazima kuna makungwi watoto wadogo pia. Aja akasahau hilo. Kama dunia ya sasa hivi kuna makungwi mpaka watoto wadogo nao hawana waume. Je, yeye kungwi yeye sasa. Kungwi yeye 2020 kaoa, 2022 kaoa, 2024 kaoa, 25 hana mke. Sasa mimi katika ndoa yangu ya kwanza nimekaa miaka 36 na hao mabosi wake mimi ndio shemegi zangu.
mabosi zake Haji Manara.
Mabosi zake kina Ghalib.
Mimi ndio shemegi zangu nimezaa nao hao watoto mnawaona. Wale watoto wa kiume wa Kiarabu. Watoto wao wale. Kwa hiyo nampa bure hiyo achukue. Awaulize, je, huyu shemegi yenu alikaa miaka mingapi? 34 nimekaa, kama sio na 6 au na 8. Nimeishi kwenye ndoa.
Lakini pia ajue kwamba Mama Love yupo kwenye ndoa.
Ah, hilo halijui Isco, labda utamwambia wewe.
Ndio nasema alijue sasa leo.
Hajui. Unajua mimi bwana niko kwenye mitandao na mimi sio mtangazaji wa ndoa yangu niseme mimi nimeolewa na mtu fulani, lakini nikiachwa nasema
Yamenishinda.
ndio. Kwa nini niganganie?
Lakini ukiwa naye wa kwako
Kwa nini ning'ang'anie gugu limemshinda mbuzi, nitaliweza mimi binadamu? Ah, siwezi. Ikiwa ndoa imenishinda naachwa kweupe, lakini mimi nakaa kwenye ndoa tena mvumilivu kweli kweli. Sasa yeye mwenzangu je? Mtu mzima mwenzangu kweli kwenye ndoa 20, 24, 25. Ah, we umeona eh?
22 kaoa ndoa mbili.
Hapana, haiwezekani kwa kweli. Kama pale kachamba kungwi, kungwi linawezekana, sio mimi, labda makungwi wengine. Kwangu mimi hapa no kabisa, wrong number.
Miaka 4 ndoa 4, miaka 5 hauna ndoa.
Yani alafu ukiangalia mtu mzima sasa, sio mtoto mdogo, na nguvu zenyewe zinaishia sasa hivi, nguvu zenyewe za turbo men. Ah, unachezea we. Nguvu zile, nguvu zao zenyewe OG sasa hivi hazipo. Yeye ana 50 ngapi? Tumepishana nadhani miaka 4 tu mimi na yeye. Sasa utu uzima ule saizi hana mke kweli. Alafu wanawake wenyewe watoto wadogo wao wa kuingia na kutoka, anawapa entertainment, anawapa maisha mazuri, anawafanyia hivi. Na kumbe nilisikia wale maisha ya kufeki, nilisikia wala nguo hakuwa ananunua yeye wala mwenzangu tumeyapata.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.